Mtazamaji, na sasa Sports Lady Wasila Nasoro yupo tayari kwa ajili ya kutupasha na kutujuvya kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya kitaifa na kimataifa. Mbali ya kile ambacho tumekishuhudia hapa kwenye muhtasari, kuna kipi ambacho hatukijui ndani yake?
Katika hivyo ambavyo hamuvijui ndani yake hakuna, ila kwa habari zile ambazo ziko nje kidogo, wale mashabiki na wapenzi wa Yanga niwaambie tu niwape hongera kwa sababu tumetoka sare sare.
Mungu mkubwa.
Najua nimekugusa.
Wasila, unataka kuanza tu, yani bora nikupe na
No, hakuna chaki. Moja ya taarifa ya habari kwa habari za michezo.
nishangilie kipeke yangu tu.
Kabisa, hongera.
Asante.
Mtazamaji, ni wasaa wa habari ya michezo na burudani, na kwa hivi sasa habari ambayo tunaanza nayo ni kutokea pale jijini Dar es Salaam ambapo timu za wanawake Yanga Princess pamoja na Simba Queens zinatarajiwa kuvaana kwa siku ya kesho ndani ya dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo kwa ajili ya kuwania ngao ya jamii. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mohamed Sikuzi.
Tumejiandaa kwa kuweza kufanya vizuri na kuweza kuamsha sasa morali ya watu wa Simba, lakini vile vile kama unavyojua msimu uliopita Simba Queens hawakuwa mabingwa, kwa maana pia ndo sehemu sasa kujiuliza au sehemu ya mwanzo wa kuangalia tunaelekea vipi katika mapambano ya kugombania kuweza kurudisha heshima ya Simba Queens.
Akizungumzia maandalizi kuelekea kwenye dabi hiyo ya Kariakoo upande wa wanawake, kocha msaidizi wa Simba Queens Musa Hassan Mgosi amesema timu imepata maandalizi ya kutosha kwa muda wa miezi 2, hivyo wachezaji wapo tayari kwa mchezo huo na mingine inayofuata.
Tunachokitaka sisi ni kupata pointi tatu, kwa mengine ambayo yakitokea tutakubaliana nayo, sababu ni matokeo ya mpira, lakini katika maandalizi yetu sisi hakuna ambaye anajiandaa kwa ajili ya kupigwa. Tunajiandaa kwa ajili ya kushinda, tunajiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri, kufikia malengo yetu katika msimu huu. Kwa mechi ya kesho itakuwa ni ngumu. Yanga ni wazuri, Yanga pia ni wakongwe katika ligi ya wanawake, Simba ni wazuri, ni wakongwe katika ligi ya wanawake. Kwa hiyo kubwa kesho ni wachezaji ambao watakaofuata mbinu ya mwalimu na kuifanyia kazi katika kesini wataibuka washindi. Lakini kwetu sisi tunaamini mechi ya kesho, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa mpira wa wanawake waje kwa wingi uwanjani kuja kuangalia burudani itakayotolewa na Simba Queens.
Akizungumza kwa niaba ya wachezaji, mlinzi Violet Nicholas amesema wapo kwenye hali nzuri kupambana kwa ajili ya kuipa timu matokeo.
Yale ambayo tumefundishwa katika uwanja wa mazoezi tutayaweka katika michezo ya kesho na kuyafanyia kazi ili tuweze kuitetea Simba yetu.
Kwa upande wa kimataifa, afisa ubalozi wa Tanzania nchini Ufaransa unaowakilisha Morocco Bisekele Mwambegele amewahakikishia usalama mashabiki wa Simba wanaokuja kwa ajili ya kuishangilia timu yao.
Ubalozi siku zote ni furaha kuwapokea na kuwa pamoja na timu ambayo tunajua kabisa inawakilisha Tanzania. Na kwa hapa Simba Sports Club tulifurahi kabisa kupata taarifa kwamba wanakuja hapa Marrakesh kushiriki katika hii mechi, na mwamko ni mkubwa, na hata hapa Morocco kuna baadhi ya Watanzania ambao tunajaribu kuwaratibu ili waweze kushiriki katika mechi hiyo. Mimi pia naungana na Watanzania wengine kwa sababu pia tunatarajia makubwa siku ya mechi. Tunawatakia kila la heri Simba na Watanzania wenzangu, basi msikae mbali na runinga, redio kusikiliza na kuangalia mechi. Tunawatakia kila la heri.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante sana Mohamed Sikuzi kwa taarifa yako hiyo, na moja kwa moja tunarudi zetu hapa hapa nyumbani visiwani Zanzibar.